Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu inaitwa Huduma ya Kristo. Lakini pia follow page zetu za kule Instagram, kule Facebook, kule Twitter, TikTok, kote huko tuna page zetu ambazo zinaitwa Huduma ya Kristo. Ingia kule, like page zetu, zifollow, andika maoni yako, andika ujumbe wako na sisi tutausoma, alafu tutafanyia kazi na Mungu ataendelea kubariki. Lakini pia faida mojawapo ya kulike hizi page na kusubscribe ni ili tukiweka video basi unakuwa wa kwanza kuweza kuiona, au unapata ujumbe ambao utakujulisha kwamba tumeweka video nyingine mpya ya mafundisho, alafu utakuwa wa kwanza kuweza kubarikiwa na channel yetu ya Huduma ya Kristo. Basi kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo tunakwenda kuendelea na somo letu lile ambalo tulilianza, somo linaloitwa Step of Human Life. Step of Human Life kwa lugha ya wenzetu, lakini kwa lugha ya kwetu ya Kiswahili inaitwa hatua za maisha ya mwanadamu. Hatua za maisha ya mwanadamu. Ingia hatua ya tisa, hatua ya tisa ya maisha ya mwanadamu. Hatua ya tisa inahusu nini? Hatua ya tisa inaitwa legacy life. Legacy life, au kwa lugha tu ya kawaida ya wewe uweze kunielewa, tunasema ni maisha ya urithi. Maisha ya urithi au maisha ya kurithisha. Kwa hiyo watu ambao wanaishi katika hatua hii ya tisa ni watu ambao wanaishi katika kurithisha, au ni watu ambao wanaishi katika madhumuni ya urithi. Sasa Biblia inapozungumza kuhusu habari ya urithi, maana yake kuna kitu au kuna jambo au kuna kusudi au kuna uwepo ambao Mungu anakusudia uingie katika maisha ya mwanadamu. Na njia pekee ya kuweza kuingia kwa maisha ya mwanadamu ni kwa njia ya urithi. Na ndio maana ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 1 pale, ukianzia mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo mwanzoni Mungu aliumba mambo ya mbinguni, akaumba na mambo ya nchi. Lakini Mungu sio mkaaji wa kwenye nchi. Mungu hakai duniani. Mungu haishi duniani. Mungu anaishi katika mbingu. Lakini kwa sababu ameumba mambo ya nchi, lazima kuna watu atawapa hiyo nchi. Atawapa hiyo nchi ili hawa watu waweze kuishi katika hiyo nchi. Na ndio maana ukisoma kitabu kile cha Isaya, hebu tusome kitabu kile cha Isaya 66. Isaya 66, naomba tusome mlango ule wa kwanza na wa pili. Isaya 66, Isaya 66 nasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pangu pa kuweka miguu yangu. Mtamjengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndiyo ulioyafanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae, asikiapo neno langu. Kwa hiyo kumbe Mungu anaishi mbinguni, lakini dunia ni mahali pake pa kuwekea miguu. Biblia inapozungumza kuhusu habari ya miguu, inazungumzia kuhusu habari ya mwenendo. Kwa hiyo Mungu mwenyewe kiti chake cha enzi kiko pale mbinguni. Lakini pia kwenye Ufunuo wa Yohana asema pale mbinguni kuna viti vya enzi viwili, kuna kiti cha enzi cha Mungu na cha mwanakondoo. Lakini pia kwenye Mwanzo pale 3 nasema kwamba naye yule aketiaye katika kile kiti cha enzi alionekana mithili ya jiwe la yapsi na akiki. Maana yake Mungu mwenyewe haishi katika dunia, ila matendo yake yanafanyika katika dunia. Kwa hiyo kama haishi kwenye dunia, ni watu gani ambao sasa wameachiwa hii dunia? Ndio maana ukienda kwenye tafsiri ya urithi, urithi maana yake ni kumilikishwa. Urithi maana yake ni kumilikishwa. Unapewa jambo liwe la kwako, lakini hilo jambo kuna aliyelianzisha.
Kuna aliyelitengeneza, kuna aliyeliumba. Kwa baada ya kuumba, huyo aliyeumba anamilikisha mtu. Ndio maana ukienda kwenye Zaburi ya 115 mstari wa 16 anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Yaani mbingu ni mbingu za Mungu, lakini nchi wamepewa wanadamu. Hii maana yake ni nini? Kwamba Mungu anaishi kule mbinguni, lakini hii nchi kuna watu wamepewa hii nchi ili wamiliki. Na ndio maana hata leo tunaongea hapa, wako watu ambao wana uwezo wa kuamua wewe ulale saa 2, ulale saa 2 usiku na utalala kweli. Kuna mtu anaweza kaamua saa 6 mchana ulale na ukalala kweli. Kwa nini? Huyo mtu amepewa hii nchi. Kuna mtu leo hii anaweza akatunga sheria mbovu alafu ukazifuata. Kwa sababu gani? Huyu mtu maana yake amerithishwa hii nchi, kwa hiyo anaifanya hii nchi anavyotaka kwa sababu ni ya kwake. Biblia inapozungumzia nchi haiongelei taifa, inaongelea ardhi. Inaongelea kuhusu habari ya ardhi. Okay. Biblia ikisema nchi, nchi maana yake ni uso wa dunia. Yaani kuanzia kwenye ardhi juu yake pale, yaani ule uso wa dunia ndio unaitwa nchi. Kwa hiyo ile nchi kuna mtu amepewa. Ndio maana pia ukisoma kitabu kile cha Zaburi hiyo hiyo, Zaburi 2 mstari wa 8 anasema mniombe nami nitawapa mataifa kuwa urithi wenu na miisho ya dunia kuwa milki yenu. Kwa hiyo kumbe Mungu huwa anarithisha mtu taifa. Yaani wewe kama unaishi Tanzania, kuna mtu aliomba, Mungu naomba unipe hawa wa Tanzania ni wamiliki mimi. Kama wewe unaishi Arusha, kuna mtu ameomba, Mungu naomba unipe watu wa Arusha ni wamiliki mimi. Anakuwa mkuu wa mkoa, anakuwa mkuu wa wilaya, ndio anawamiliki nyinyi. Kwa hiyo akisema jamani sitaki fujo Arusha, watu wote mnatulia, hakuna fujo. Akisema watu wote wa Arusha mlale saa 10, mtalala saa 10. Akisema makanisa yote yafungwe ya Arusha, yanafungwa. Akisema biashara zote zifungwe, zinafungwa. Akisema miradi yote ifungwe, inafungwa. Sababu ni huyu mtu ameomba urithi wa Arusha. Mwingine ameomba urithi labda wa Mbeya. Mwingine sio Arusha, sio Tanzania, kaomba urithi wa dunia nzima. Huyu anakuwa ni mwenyekiti wa Umoja wa Mataifa, UN. Kwa hiyo yeye mataifa yote ya Afrika, mataifa yote ya Marekani, ya kule Europe, ya kule Asia, anayo yeye. Kwa hiyo akisema ni hivi, hebu tunazuia misaada isiingie sehemu fulani, inazuiliwa kweli, mnakufa masikini. Akisema nchi fulani ipigwe, inapigwa kweli. Kwa sababu gani? Huyu mtu amefanya maombi kwamba Mungu naomba unipe hii nchi iwe ya kwangu, unirithishe. Kwa hiyo akarithishwa ile nchi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu hatua ya nane, hatua ya 9 ya maisha ya mwanadamu ni hatua ya kurithishwa au hatua ya kurithisha. Kwa hiyo pale kuna kurithishwa na kurithisha. Bwana asifiwe sana. Katika hii dunia hakuna mtu aliyeumba ardhi, hayupo. Ni Mungu ndio ameumba ardhi. Hakuna mtu ameumba mti, ni Mungu ndio kaumba mti. Hakuna mtu aliyemuumba mtu, ni Mungu ndio kaumba watu. Lakini Zaburi inasema hivi, mniombe haya mataifa. Kwa hiyo kumbe Wakristo au watu wa Mungu ambao wanaamini Mungu katika roho na kweli, lazima wajue kumiliki. Lazima wajue kuomba, kwenda mbele za Mungu na kuomba kumiliki, na kuomba kurithishwa. Mungu akurithishe. Ndio maana hata kama ungesoma sana ukawa na PhD, ukawa na masters degree 2, degree 3, degree 1, umesoma, una diploma, una certificate, sijui umefika form 4, yani una elimu ya kutosha, wewe ni professional kwenye elimu. Lakini kwenye swala la kumiliki inategemea mkuu mwenye hiyo kampuni, mwenye hiyo taasisi, mwenye ulimwengu. Kwa mfano, labda wewe unafanya kazi kwenye kampuni fulani, kampuni X, labda kampuni labda inahusika na mambo ya uzalishaji labda wa vipodozi au uzalishaji labda wa vyakula au wa electronics, haijalishi, lakini ni kampuni. Alafu aliyotengeneza hiyo kampuni ana uwezo wa kumteua yoyote awe manager.
Ana uwezo wa kumteua yoyote akawa kiongozi. Why? Ni kampuni yake. Kwa hiyo anarithisha mtu. Kwa hiyo wewe ambaye unazijua principles za kumiliki, unaingia katika line ya kurithi kwamba pamoja kwamba mwanzilishi wa hii kampuni ni fulani, ni kampuni yake, lakini hebu nitajenga mazingira niweze kurithi hii kampuni. Unarithi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu waliofika hatua ya 9 ni watu ambao yani wanaelewa wanafanya nini hapa duniani. Wakiingia kwenye biashara wanajua wanafanya nini kwenye biashara. Wakiingia kwenye maproject ya mamiradi haya wanajua kwenye hiyo miradi wamekwenda kufanya nini. Wakiingia kwenye uongozi wanajua wanafanya nini. Mfano mzuri, kuna rais aliyopita Magufuli marehemu, alipopata urais alijua kabisa nafanya nini katika hii nchi. Jambo la kwanza, tia hofu nchi nzima. Tia hofu nchi nzima. Tia discipline watu wote, hakuna kuongea ongea ovyo. Ukiongea vibaya utaenda kujibu pale mahakamani. Kwa nini? Tuthibitishie. Nchi yote ikawa imetulia. Why? Yule mzee alikuwa anajua anafanya nini. Bwana asifiwe sana. Leo hii okay, Mungu ameondoka, eti Mungu ameondoka. No, sorry. Leo hii Magufuli ameondoka, amekuja Mama Samia. Na yeye pia ni hivyo hivyo. Ila yeye sasa anamiliki kwa namna yake. Kwa nini nimekwambia haya? Unapaswa kujua kwamba katika hii dunia hakuna ambacho umekiumba, hakuna ambacho umekifanya kwa mikono yako, ila ni Mungu amekupa uwezo wa kufanya. Kwa hiyo kuna wakati inabidi urithishwe au urithishe. Kuna wakati Mungu atakupa nguvu ya kuzungumza, ya kutenda, ya kutekeleza, ya kuhudumia. Kuna wakati Mungu ataondoa hiyo nguvu. Kuna wakati hiyo nguvu inapaswa kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kaa ukijua chochote unachokifanya hapa duniani, kuna mtu utapaswa umrithishe. Umejenga nyumba yako vizuri, kuna mtu utapaswa umrithishe hiyo nyumba yako uliojenga. Umefungua makampuni yako, mataasisi, yaani una asset, una mali za kila namna. Ujue kuna ambaye unapaswa umrithishe. Nani unatakiwa umrithishe? Okay, hebu nikusomee kitabu kile cha Methali 19, mlango ule wa 14. Methali 19, kuna kitu nikuonyeshe. Methali 19 anasema hivi. Methali 19 mstari wa 14 anasema hivi: nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Angalia, anasema hivi, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo kumbe mali unazipata, unazirithi kutoka kwa baba yako. Kwa hiyo mababa wako wengi. Inawezekana wewe hapo uliko baba yako asiwe ni yule. Okay, kuna aina mbili ya wazazi. Kuna mtu anaweza kawa ni baba mzazi kwa maana ya mambo ya reproduction, kwamba huyu ni baba mzazi kwa DNA, lakini pia kuna baba mzazi kuna baba ambaye yeye ni baba lakini ni mlezi. Kwa hiyo yuko baba mzazi kwa DNA, lakini pia kuna baba ambaye ni mlezi. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akawa baba yako kama anakulea. Kama mimi nakulea kiroho na nakukuza kiroho, katika ulimwengu wa roho mimi nafanyika kuwa baba yako. Haijalishi umenipita umri kwa kiasi gani. Kwa mfano, Abrahamu yeye alikuwa ni baba wa imani. Lakini kumbuka Nuhu alikuwa ndio mtu wa kwanza kuwa na imani iliyo kuu, mpaka Mungu akamhesabia haki Nuhu. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye alikuwa na imani kubwa ni Nuhu. Lakini angalia, amekuja kufanywa baba Abrahamu kuwa ni baba wa imani. Kwa nini? Kwa sababu Abrahamu alikuwa ni mtu ambaye ndani yake yako malezi. Ndio yale ambayo niliongea katika ile hatua ya ngapi? Hatua ile ambayo ilikuwa inahusu revelation life, hatua ya ufunuo ile, kwamba Mungu anakufanya kuingia katika malezi. Kwa hiyo urithi unatoka au unakuja kutoka kwa baba yako. Kwa hiyo kama una baba wa kiroho, ujue kuna asset, ziko mali au yako iko baraka ambayo iko ndani yake, unapaswa kuirithi kutoka kwake baba yako wa kiroho. Kama una baba mlezi katika mwili, maana yake pia ndani yake ziko baraka ambazo Mungu ameziweka, unapaswa kuzirithi. Kama ni mlezi wa biashara, basi ujue ziko baraka au yako mafanikio ambayo yako ndani yake. Yaani mtu yeyote ambaye amefanyika kuwa mlezi kwa kukuongoza, kwa kukutawala, ujue ndani yake uko urithi. Inawezekana labda labda inawezekana baba yako mzazi Mungu hajamfanya kuwa mlezi kwako, ujue kabisa pale huna urithi wowote pale kwake, huna. Labda inawezekana labda anko wako, mjomba wako, labda Mungu akamfanya kuwa ndio mlezi wako katika uchumi, ujue kabisa kuna urithi uko pale kwake. Katika ulimwengu wa roho, yule hawi tena anko, hawi tena mjomba, anakuwa ni baba. Ujue ndani yake uko urithi. Muda mwingine labda sio baba, labda ni sisi kule kwetu tunaita baba shangazi, yani mume wa shangazi yako. Kwa hiyo inawezekana kabisa huyu huna hata damu naye, lakini ni mume wa shangazi yako. Lakini angalia, amefanyika kuwa mlezi kwenye uchumi labda, au kwenye biashara, au kwenye ndoa, au kwenye familia. Maana yake ziko baraka, uko urithi ndani yake. Ni wewe unatakiwa ujue jinsi ya kupokea ile baraka iliyoko kwa baba shangazi wako. Muda mwingine hata si baba, si shangazi, si baba shangazi, si anko, si mama mdogo. Muda mwingine hata ni kaka yako anaweza katika ulimwengu wa roho akafanyika akawa ni baba wako wa kiroho. Kwa nini? Kama kuna vitu anakusaidia, anakuvusha, ujue kabisa uko urithi. Maandiko yako wazi kwamba urithi, mali na nyumba ni urithi apatao mtu kwa baba, kwa baba yake. Baba yupi anaongelewa hapa? Baba ambaye ni mlezi. Ni aina ya baba ambaye ni mlezi. Kwa sababu mwanadamu hakuzaliwa na Mungu, lakini Mungu ni baba yetu. Sisi tumezaliwa kwa roho. Ndio maana baba yetu ni Mungu. Kwa nini? Tumezaliwa na roho, hatukuzaliwa na mwili katika ubaba wa Mungu. Katika ubaba wa wanadamu tumezaliwa na baba zetu wa DNA. Kwa hiyo kumbe urithi unapatikana kwa walezi. Ndio maana ukikosa mlezi kuna vitu vingi sana utakosa. Utumishi wako ukikosa walezi, kuna vitu vingi sana utakosa. Utayumba sana, utayumba vibaya mno. Mimi ni mmoja wapo kati ya watu ambao walikosa mlezi, baba wa kiroho kunilea kiroho. Nilikosa mimi. Niliyumba mno, yumba sana. Katika utumishi unayumba sana. Why? Nilikosa baba wa roho mimi. Ndio maana najua umuhimu wa kuwa na baba wa roho. Mimi wale ambao nilitarajia kwamba ndio watakuwa hawa ndio watakuwa ndio baba zangu wa roho, wote walinitelekeza, wote. Kwa nini? Huyu kijana huyu ana kiburi huyu. Huyu kijana huyu mjuaji huyu. Anajifanya amesoma huyu kijana. Anajifanya hivi, yani walishindwa kunivumilia. Walishindwa. Kwa kila mmoja akaleft. Nikamwambia Mungu, hawa wote wameondoka, lakini wewe ndio baba yangu ninayekuamini. Wewe ndio ambaye tumebaki wawili hapa. Wanadamu hawa ambao nilitegemea kwamba wao ndio wawe ni sehemu ya walezi wangu wa kiroho, wote wamenikimbia. Lakini Mungu wewe unakisikia kilio cha mwenye haki. Mungu akasimama na mimi mpaka leo hii na bado anazidi kusimama na mimi. Kwa wengine tulikosa wazazi, wewe ambaye Mungu amekuinulia baba, nakwambia hivi, kaa naye vizuri. Utayumba, yani ukikaa nje utayumba sana mpaka uje ukae sawa sawa. Hapana miaka hapo. Mimi nilipata wito wa kumtumikia Mungu mwaka 2009. Just imagine, mwaka 2009 wito wa kumtumikia Mungu. Na wito unapokuja, jambo la kwanza Mungu anainua mlezi.
Sasa mlezi na yeye akipewa wito au akipewa signal kwamba huyu kijana ni mtoto huyo, mlee, basi atakulea vizuri, atakuvumilia, atakustahimili. Kuna wakati mwingine mtoto unatakiwa unamsapoti hata kwenye ujinga wake ili aone kwamba huu ni ujinga, baadaye atulie. Kuna wakati okay, hebu niongee na wachungaji, mapastors, maaskofu ambao muda huu mnanisikiliza hapa. Kuna wakati mshirika wako anaweza akawa ni mjuaji sana, lakini wewe unajua fika ujuaji wake huu utampeleka pabaya. Msapoti kwenye huo ujuaji wake, msapoti. Akianguka ndipo atajua kwamba kumbe hii elimu yangu naitegemea sio kwa Mungu, haifanyi kazi. Akijua hilo atakuwa mnyenyekevu. Usimweke nje. Naongea uhalisia, ukweli hapa. Manabii wengi, asilimia karibia 90 ya profeti wa Tanzania hapa, wengi walikuwa kanisa la KKKT. Apostles wengi walikuwa KKKT. Arusha hapo kuna nabii mmoja anaitwa Jodevi, alikuwa KKKT yule baba. Leo hii yuko wapi? Kuna apostle nani huyu? Mwingira alikuwa KKKT, leo hii yuko wapi? Yuko wapi? Wako watumishi wengi sana ambao walikuwa KKKT. Wote hawapo, wako nje huko. Wamefungua taasisi zao. Wakati zile huduma ambazo huko nje wanazifanya, walitakiwa wazifanye ndani ya kanisa, sio nje. Wakina mimi hapa wote hapa tulikuwa huko. Nini kimekosekana baba? Roho ya baba pale iliondoka, na kwa sababu hakuna roho ya baba, urithi unapotea. Unapotea. Kwa hiyo unapoingia hatua ya 9, ujue kabisa kuna vitu unapaswa kuvirithisha. Kuna wakati unapaswa kudelegate power, yani kugawanya, yani kugawa power uliokuwa nayo, kumega sehemu ya nguvu yako uigawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu hatua ya 9, ni hatua ambayo inahusu urithi. Sasa unawezaje kurithi au unawezaje kurithishwa? Ndio maana hatua hii ya 9 ndiko ualimu unaanzia hapa, au huduma ya ualimu inaanzia ngazi ya 9 kwenye legacy life. Huduma ya ualimu huwa inaanziaga hapo. Niliwaambia huduma ya kitume inaanzia kwenye professional life. Inaanziaga pale. Huduma ya kitume inaanzia professional life. Huduma ya ualimu, teaching, inaanzia katika hatua ya 9, legacy life, kwenye hatua ya kurithisha inaanzia pale. Ndio maana Yesu alikuja hapa duniani. Yesu alikuja hapa duniani, alikuwa mwalimu, walimuita rabi, mwalimu. Mwalimu wa nini? Alikuwa anafundisha kuhusu habari za ufalme wa mbinguni, ili iweje watu waurithi ule ufalme. Hebu tufungue kitabu kile cha Waefeso. Waefeso 5, nikuonyeshe kitu. Waefeso 5 mlango ule wa 5. Efeso 5, Efeso 5 mlango ule wa 5. Angalia, nasema hivi, kitabu kile cha Waefeso 5, nitakusomea mlango ule wa 5. Nasema hivi, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye aabuduye sanamu na aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Mnisikilize vizuri hapa. Narudia vizuri, usikilize hapa kwa makini na uelewe. Anasema hivi, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye aabudie sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Kwa hiyo kumbe kuna sifa za kurithi ufalme wa Kristo na Mungu. Hapa amesema Kristo akamtaja na Mungu. Kwa hiyo kumbe kuna falme mbili. Kuna ufalme wa Kristo na ufalme wa Mungu. Lakini katika ufalme wa Kristo na Mungu, watu wa aina hii ambao ni waabudu sanamu, Ambao ni waasherati, ambao ni wenye tamaa mbaya. Hao watu hawana urithi katika ufalme wa Mungu na ufalme wa Kristo. Kwa hiyo kuna sifa za kuwa nini? Sifa za kuweza kurithi. Sifa zikoje? Angalia, Yesu alipokuja hapa duniani, wakati anaondoka, akawaambia mamlaka zote za mbinguni na duniani nimepewa mimi. Enendeni ulimwenguni mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkawafundishe yale yote niliyowaamuru. Lengo la kuwafundisha yale yote ambayo Yesu ameamuru ni nini? Ni ili watu wawe Wakristo, watu waurisi Ukristo, warisi baraka za Kristo, warisi baraka za Mungu. Watarithije? Kwa kufundishwa na nani? Na walimu. Mwalimu yupi? Mwenye huduma ya walimu. Bwana asifiwe sana. Sikiliza. Anaongea Yesu kwenye kitabu kile cha Yohana 15 pale kuanzia mstari wa 7. Anasema hivi, aliye ndani yangu nami ndani yake, na maneno yangu yakikaa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote mtafanyiwa na Baba yangu aliyoko wapi? Mbinguni. Maana yake nini? Ili uweze kurithi lazima ndani yako kuwe na maneno ya Yesu, maneno ya Kristo, maneno ya Mungu. Maneno gani? Maamuru. Maneno gani? Maamuru. Kwa hiyo urithi unakuja kwa mtu ambaye ameshika neno la nani? Ukitaka kupata urithi kwa baba yako mzazi wa DNA kabisa, baba yako aliyokuzaa wa DNA yule, ukitaka akurithishe, msikilize. Akikutuma nenda. Mwanangu sasa hivi tembea hivi, fanya. Mwanangu nakutuma nenda kule Mombasa, nenda. Nakutuma kule Tanga, nenda. Mwanangu hebu nenda kafanya hiki, nenda. Maandiko yako wazi. Sema hivi, asiyekuwa mwaminifu kwenye kidogo, kwa vikubwa pia hawezi. Maandiko yako wazi kwamba asiyekuwa mwaminifu kwenye mali ya mtu, tena ya uwizi. Anaongea Yesu kwamba hata kama mali hii ni ya uwizi, wewe kuwa mwaminifu kwa huyo mwenye hiyo mali, hata kama ameiba. Anaongea Yesu. Kwa hiyo wewe haikupi haki kwamba hii ni ya uwizi kwa hiyo ni haribu. Hapana, sema atakayekuwa mwaminifu hata kwenye mali ya uwizi, hata kwenye madogo, makubwa atayarithi. Kwa hiyo ukiwa msikivu, haijalishi baba yako ana tabia chafu kiasi gani, lakini ukiwa msikivu kwake, nakwambia hivi, alichonacho atakurithisha. Usipokuwa msikivu kwake, hakuna urithi utakaopata. Nenda kachunguze, nenda kafanye research yako, nenda katafiti watu wanaorisi nchi, wanaorisi mali, maeneo kwa wazazi wao. Angalia, cha kwanza kabisa ni wasikivu kwa wazazi wake, wasikivu kwa wazazi. Mzazi yuko tayari kukurithi. Okay. Mzazi yeyote huwa anamrithisha mtu jambo ambalo okay, iko hivi, hata ni wewe leo hii hapa umetafuta maisha yako kwa jasho, kwa shida nyingi, kwa ajili ya watoto wako, unatamani ukifa mali hii isipotee ili hawa watoto iwasaidie. Unaangalia yupi pale ni msikivu, yupi pale ana hekima. Kwa yule mwenye hekima na busara ndiyo anayerithishwa. Yule aliyeshika neno la baba yake, neno la mama yake, ndiyo anarithishwa. Kwa hiyo Mungu pia anawarithisha watu walioshika neno lake. Kama Yesu au Mungu amesema usiwe mwasherati, nitakurithisha nchi, unarithishwa. Kwenye Timotheo anasema hivi, anatamani kazi ya askofu atamani kazi njema, bali askofu anapaswa kuwa hivi. Pale kwenye lugha ya wenzetu anasema ni msimamizi. Kama yule anatamani kuwa msimamizi mkuu ni hivi, awe na sifa hizi: asiwe mlevi, asiwe mume wa wake wengi, asiwe mpenda mali, asiwe mtu wa kulaumiwa tu. Mtu akipita mtaa huu anamsema huyu katembea na mke wa mtu, huyu kaiba pale, huyu kapiga mtu, yaani malawama mengi sana. Mtu wa hivi hapaswi kupewa nafasi ya uongozi, ya ukuu. Nenda katafiti, kachunguze mwenyewe, utaniambia. Utaniambia. Nenda hapa Kenya hapa. Nenda hapa Kenya hapa kwenye uchaguzi ule wa juzi hapo uliopita, mpaka nani rais wa sasa hivi Ruto amekuwa rais sasa hivi. Na kabisa Uhuru anajua fika.
Next president ni Ruto, anajua fika. Anajua fika, ikapigwa pale mchezo, game safi sana. Mtu akajua kwamba niko na rais. Kumbe ni game safi nzuri imechezwa, Ruto akachukua nchi. Alijua kabisa sasa hivi mimi wa kumrithisha ni huyu jamaa hapa. Kwa hiyo unapokuwa mrithishaji, cha kwanza unaangalia aliyoshika neno. Angalia katika zile harakati za Uhuru kuwa president, aliyemsaidia sana, aliyemsikiliza sana alikuwa Ruto. Huu ni mfano nimetoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana wewe ni bishop, wewe ni askofu. Jambo la kwanza unapotaka kuinua mchungaji, jambo la kwanza inua, tafuta yule mwenye sifa. Sifa gani? Anayesikiliza neno la Mungu. Ukiinua kiongozi ambaye hana uwezo wa kusikiliza neno la Mungu ndani ya kanisa, baadaye anakuletea mpasuko mbele huko. Mwinue leo uone. Mfanye leo kuwa mchungaji. Leo tu hapa hakusikilizi kwa madogo, alafu kesho mtie uongozi au kiongozi. Baada ya miaka 5, 10, 15 analipasua kanisa pap katikati. Kumbe huyu mwanzo, tangu mwanzo sio mshika neno. Sio huyu sio mshika neno huyu. Kwa hiyo hafai katika urithi. Yeye akae tu atawaliwe, amilikiwe tu basi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu habari ya urithi, Yesu amekuja kuwarithisha watu ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu. Kwa watu gani? Alianza na kuwafundisha watu. Ndio maana mwalimu yoyote ambaye anakuja kufundisha, nia na madhumuni ya ule ualimu ni ili wewe urithi mema. Mwalimu anayekufundisha biashara, anayekufundisha ujasiriamali, anayekufundisha uchungaji, anayekufundisha uongozi, anayekufundisha utawala, anayekufundisha afya, anayekufundisha haki, ujue lengo ni ili wewe urithi biashara, urithi haki, urithi uongozi, urithi utawala, urithi afya. Ndio maana unafundishwa. Leo hii mimi niko mahali hapa ninakufundisha nia na madhumuni, nataka urithi mema kwenye maisha yako. Huwezi kurithi mema kama ndani yako sio msikivu, hauna neno la Mungu. Ukitaka Mungu akurithishe, msikilize Mungu. Ukitaka urithi wa dini, isikilize dini, alafu fuata ya dini. Ukitaka urithi kwenye kampuni, sikiliza ya kampuni, alafu yafanye, utarithi hiyo kampuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo nitaka tu nikuonyeshe kwamba tunapozungumza kuhusu habari ya step of human life, hatua za maisha ya mwanadamu, tunazungumza kuhusu habari ya urithi. Kila mtu lazima apite hapo. Yaani utapita tu leo hii, inawezekana una miaka 20, 22, 25, au una miaka 18, au una miaka 30, bado kijana, una miaka 40, bado kijana. Ni kweli kabisa, kuna wakati utafika utahitaji kurithisha. Ndio maana waliofika kwenye legacy life, jambo la kwanza wanaanza kuwaandaa warithi wao. Narudia tena, kwa mtu ambaye Mungu amempa urithi, jambo la kwanza, tafuta mtu wa kurithi. Unapofungua kampuni, jambo la kwanza katika watu uliowaajiri, ukiwatazama pale, kuna mmoja utajua huyu anafaa kurithishwa. Anza kumwandaa mapema, anza kumtengeneza mapema. Ukifungua taasisi alafu una watu wako pale umeanza nao, anza kuandaa mtu wa kurithi hiyo taasisi mapema, anza kumjenga mapema. Yesu alifanya hivyo. Yesu amekuja hapa duniani, jambo la kwanza akachagua wanafunzi 12. Kwanza alianza na wanafunzi watatu, Yohana, Yakobo na Petro. Baadaye akafanya 12, akafanya na wengine 9, wakawa 12.
Hakuishia 12, akafanya na wengine 70. Kwa Yesu akawa na wanafunzi 82. Yesu, Jesus. Wote wale Yesu aliwatengeneza ili wairithi nchi, warisi ulimwengu. Leo hii tunaongea mojawapo kati ya imani ambazo zinaongoza kuwa na wafuasi wengi ni Ukristo. Kwa nini? Yesu ndio alitengeneza warithi. Alianza na watatu, baadaye 9, baadaye wengine 70, na wale 70 wakafanya na wengine. Hawa 12 na wenyewe pia wakafanya na wengine. Kwa alijua kabisa, mimi Yesu kuna siku nitakufa, nitaondoka hapa. Je, nikiondoka hiki nilichokianzisha kitadumu au kitakufa? Kitadumu au kitakufa? Kwa hiyo akaanza kuandaa watu mapema kabisa. Kama hata imetokea nimeondoka hapa, basi kuna mtu jambo hili ataendeleza. Yamkini kabisa inawezekana labda wewe ni rais wa nchi. Anza kuandaa mrithi wa hiyo nafasi kabla hujaondoka. Usije ukatuletea mtu mwingine ambaye baadaye atakuja kuwa pigo kwetu. Unamwandaa mapema katika watu wako. Unajua fika katika watu wangu fulani anafaa kuwa mrithi wangu. Wewe umerithishwa na wewe rithisha. Ndivyo inavyokwenda, ndivyo inavyokwenda. Mimi katika huduma ya Kristo najua kabisa hata nikianguka leo yuko mtu ambaye huduma hii ataiendeleza. I know. Na siwezi kusema hapa. Si nikaleta shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima utengeneze, ni lazima utengeneze urithi. Chochote unachokitolea jasho kiandalie mrithi. Chochote unachokitolea jasho kiandalie mrithi. Watu wasiokuwa na akili, watu ambao akili hawana, ni wale ambao sasa hawaandai mrithi. Tafuta hela kwa bidii, tafuta mali kwa bidii, alafu haandai mrithi. Siku akifa, mali yote hela tafuta imepotea, watoto wake wote wanaharibika, kila anachokifanya kinakuwa ni nothing. Why? Hana akili. Maana angekuwa na akili angeanza kutafuta mrithi mapema. Tunaongea leo hii hapa, kuna huduma mimi nazijua kabisa, nazifahamu, taasisi au makanisa, wachungaji wao wakifa, taasisi hizo na zenyewe zimekufa, haziendelei. Na asilimia kubwa ni hizi huduma za kinabii nabii hizi nyingi. Unajua fika nyingi, huyu nabii akifa na hii huduma imekufa, kwa sababu yeye pale ndo kila kitu, harithishi watu. Nyingi za kinabii na za kitume hizi hazina warithi. Mrithi lazima afanane na wewe. Kama una nguvu, kama una upako, huyo mrithi lazima na yeye apate upako, umfanye awe na upako. Haleluya. Kama wewe ni mfanyabiashara, tafuta mtu ambaye utakayemrithisha, ambaye naye anaijua biashara kindakindaki, umfanye aijue kindakindaki, ili hata ukileft yeye anapeleka. Familia yako pia lazima uirithishe, watoto wako uirithishe kwa nani? Labda kwa kanisa. Mimi hata leo nikifa, najua familia yangu haitateseka. Why? Nimeirithisha kwa mchungaji fulani, kwa kanisa fulani. Kwa hata leo mimi nikifa, wanangu hawatateseka, mke wangu ateseke, au mume wako hatateseka. Kwa nini? Nimemweka mahali fulani. Kuna wanaume leo hii wakifiwa tu na wake zao, na wenyewe wamekufa hapo hapo. Na asilimia kubwa ya wanaume wengi wanaokufa mapema ni kwa sababu ya kufiwa na wake. Chunguza, utaniambia hapa. Asilimia kubwa mwanaume akifiwa na mke wake hana muda mrefu naye ameenda. Kwa nini? Kwa sababu huyu baba hajatengeneza urithi. Tunaongea hapa, maneno haya ni magumu, lakini tunaongea hapa. Tengeneza mrithi, tengeneza urithi wako. Pia wamama ambao na wenyewe hivyo, mume akifa, mama huyu ndo tabu zinaingia, shida zinaingia, mateso yanaingia, ubaguzi unaingia. Why? Huyu mama wakati yupo kwenye familia pale hakutengeneza heritage, hakujenga urithi kwamba ikitokea mume wangu amekufa nitaishije? Labda najua hawa ndugu walivyo, labda nawajua mashemeji zangu, nawajua, labda nawajua mawifi, labda nawajua walivyo, tabia zao nawaelewa. Mume akifa leo hii Nitateseka. Ukishaona haya unaanza kutengeneza urithi mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumza kuhusu habari ya legacy life, maisha ya urithi. Biashara unayoifanya leo hii imetokeza leo hii imekwama, imegonga mwamba. Utaishije? Unatengeneza urithi kwamba imetokea hata biashara imekufa, maisha bado yanaendelea. Imetokea kazi ninayofanya nimefukuzwa, maisha yanaendelea. Kuna watu leo hii hapa wakifukuzwa kazi wameisha, tunazika. Juzi hapa Magufuli alipokuwepo, kuna watu walitumbuliwa, wameenda kupata stroke, wameenda kupata sukari, wengine tumefukia wamekufa. Kwa nini? Wakati wapo kazini hawakujua kwamba, yani hawakutumia akili kwamba kuna wakati hapa nitafukuzwa, anything can happen. Kwa hiyo wakati upo kazini unatakiwa uanze kutengeneza urithi ukiwa kazini. Imetokea nimefukuzwa kazi, maisha yangu hayayumbi. Ndio. Imetokea biashara yangu imekufa, maisha hayayumbi. Imetokea nimemtegemea amenitosa, maisha hayayumbi. Unajua huyu girlfriend wangu au boyfriend wako unamtegemea, sawa. Siku akikuacha mtu anakaa ndani, anaguza moyo, anaumwa, anaumwa. Tengeneza urithi mapema. Silaha inatengenezwa wakati wa amani, sio wakati wa vita. Vita ikija unapigana tu, kwa sababu tayari una silaha. Panga lako ushanoa vizuri, ushaandaa mabomu yako vizuri. Vita ikija wewe unaweka tu, sio wakati wa vita eti ndio unaangalia silaha ziko wapi. Yaani sasa na mtu ambaye anasoma siku ya mtihani, ufaulu lazima udunde, lazima udunde, ukeep left, uzungushe sifuri. Watu wanasoma kabla ya mitihani. Kabla ya mitihani mtu anasoma, sio wakati wa mtihani. Kabla ya mitihani mtu anajiandaa vizuri, anahakikisha kwamba amekava topic zote zipo kichwani, anajua kila kitu. Saa ya mtihani ikifika anafanya. Changamoto za ndoa zinapoibuka, mwana baba au mama unatakiwa ujue kwenye ndoa kuna nini, kuna vitu gani kwenye ndoa. Mitihani ya ndoa ikiibuka, wewe una solve tu, una solve, una solve tu. Kwani unajua lazima ujue biashara kindaki ndaki, kindani ndani. Changamoto za biashara zikija, una solve tu, una solve tu. Why? Unajua uliandaa urithi wa biashara. Sasa kuna watu ambao hawajiandai, wamekaa tu kwenye maombi, Mungu nisaidie. Wewe Mungu mwenyewe hivi, mniombe nami nitawapa urithi. Urithi ambao Mungu anakupa ni elimu, anakupa ufahamu. Ndio maana nasema hivi, mshike sana elimu, usimwache aende. Kwenye Methali ile 1:7 anasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kwamba mtu ambaye anamcha Mungu, Mungu anampa maarifa. Kwa nini maarifa? Kwenye Hosea pale 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani mtu anakufa kwa sababu hana maarifa. Biashara zinakufa kwa sababu mtu hana maarifa. Ndoa inakufa kwa sababu mtu hana maarifa. Huduma zina collapse kwa sababu gani? Watu hawana maarifa. Kampuni zina go down, maarifa. Uchumi down, maarifa. Kwa hiyo urithi wa Mungu mwanadamu ni maarifa, ni elimu. Maana mtu ambaye anakuambia usisome hakutaki mema, hakutaki mema. Swala ni unasoma nini? Maana pia kusoma si tu kusoma, unasoma nini? Unasoma kulingana na potential iliyoko ndani yako. Unasoma kulingana na potential na uwezo ulioko ndani yako. Unasoma kulingana na uwezo ulioko ndani yako. Mtu mwenye kipawa anatakiwa aende akasomee kipawa chake. Unaenda soma physics. Kamua physics, soma physics, lakini wewe ni mtu wa arts. Wewe ni footballers. Wewe ni mtu wa sanaa. Wewe ni mwimbaji. Physics ya nini? Chemistry ya nini? Mwimbaji na chemistry wapi na wapi? Haleluya. Kuna vitu yaani unasomea potential iliyoko ndani yako. Hausomi. Mimi niliquit degree ya kwanza kwa sababu gani? Najua, no. Nikaquit, nikaenda kuanza degree ya Biblia. Kwa sababu gani? Hii hapana, hii sio potential yangu hii. Hii sio hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo urithi pekee ambao Mungu anakupa Elimu, ni mafunzo, heritage. Kwa hiyo mwalimu yoyote, mtu yote ambaye anafika hatua ya 9, Mungu anamfanya kuwa mwalimu. Kwa hiyo anafundisha watu wake, anafundisha watu wake. Jamani, muishi hivi, muishi hivi. Angalia kipindi wakati Yesu ameondoka, akabaki Petro, Yohana, wale mitume wale 11. Maana Yuda alijiua, alijinyonga. Baada ya pale wakaishi kwa umoja, wakashirikiana nini, na Mungu kweli akashuka. Watu wa mataifa wakawapenda, wakajifunza kwao, alafu wakawafuata. Mungu akawapa taifa wale mitume kwa sababu ya walikaa pamoja, wakashirikiana, somo likaibuka pale, watu wakaanza kujifunza. Nikiangalia maisha yako najifunza nini? Nikiangalia ndoa yako najifunza nini? Nikiangalia uchumi wako najifunza nini? Nikiangalia afya yako najifunza nini? Kwa hiyo wanaopaswa kujifunza ni wale ambao wapo kwenye domain yako. Ni bora uko nje kote. Yaani watu wa kwanza ambao wanapaswa kujifunza kwako ni watu wa kwenye domain yako, kwa sababu hao ndio watarithi hiyo domain, watarithi huo utawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu tu siku ya leo nisiongee sana, nafikiri kipindi ambacho kinakuja nitazungumza tena kuhusu hatua ya 10, lakini kwa leo nataka niishie hapa, ila kitu tu ambacho nataka ni finalize ni kwamba hakikisha unafika hii hatua, na ukifika kwenye hatua hii, unapoanzisha jambo lolote ambalo litahusisha watu na hao watu watakuwa kwenye miliki yako, ujue jambo la kwanza, tengeneza urithi. Bwana asifiwe sana. Hebu leo niishie hapa. Wiki inayokuja, wiki hii nafikiri kuanzia Jumanne, Jumatano mpaka Ijumaa tutakwenda kumalizia zile zingine ambazo zimebakia. Leo tumeangalia hatua ya 9, ziko hatua 12, bado hatua 3 za mwisho. Kwa hiyo ndani ya wiki hii tutakwenda kumalizia hizi hatua 3. Mwenyezi Mungu akubariki sana, uwe na wiki nzuri, uwe na wiki njema, uwe na wiki ya baraka. Tukutane kwenye hatua ya 10 ya maisha ya mwanadamu. Barikiwe sana. Amen.